Tuna kichwa cha somo kinachosema vazi lililomwangukia. Vazi lililomwangukia. Vazi lililomwangukia. The mantle fell. The mantle fell. The mantle, vazi, joho. Hii ni tofauti kidogo tunapozungumzia kuhusu vazi au joho, ni tofauti na kile ambacho nachokisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 12, ambapo Biblia inazungumza kuhusu vitambaa au leso na nguo zilizotoka mwilini mwa Mtume Paulo zikatenda miujiza. Kwa hiyo nasema ilifika lengo ambayo Mungu alitumia vitambaa, leso la nguo. Biblia ya Kiingereza inazungumza handkerchief, handkerchief zikaponya watu. Lakini napoleta somo hili la vazi lililomwangukia, nazungumza kuhusu kitu cha kiroho. Nazungumza kuhusu kitu cha kiroho. Tume katika Bible ya Kiingereza nasema mantle, the mantle, vazi, joho, tafsiri zingine joho, sehemu zingine vazi. Sio nguo, lakini ni kitu cha kiroho. Bwana apewe sifa. Haleluya, kanisa la Bwana. Taka tuangalie kile kitabu cha Wafalme wa Pili. Naomba wote twende pale. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9. Twende mpaka mstari wa 13. Wafalme wa Pili sura ya 2 kuanzia mstari wa 9.
Biblia inasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee
Biblia inasemaje mtumishi? Hata ikawa Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote unalohitaji nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako
Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu.
na iwe juu yangu.
Katika Biblia ya Kiingereza double portion, maana double ya kile ambacho Eliya alikuwa nacho. Kwa alihitaji upako double, sehemu maradufu ya kile ambacho Eliya alikuwa nacho.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya pendwa.
Amen.
Mungu anahitaji. Mungu anahitaji. Tumeka amekuacha uko hai. Amekuweka uwe hai ili ufanye vizuri zaidi kuliko baba yako aliyekuzaa, kuliko mama yako aliyekuzaa, kuliko viongozi wako wa kiroho. Mungu anataka ufanye vizuri zaidi. Bwana apewe sifa. Na Mungu anatamani akuone unatoka katika level moja unakwenda katika level nyingine. Mungu hapendi akuone uko katika kiwango kimoja kile kile tangu mwaka 2020 uko pale pale, hausogei, hauongezeki. Watu watakushangaa. Amen. Imagine sio pia na okay. Mimi kitaaluma ni mwalimu. Mzazi mmoja alinipigia simu, napata shida sana. Sasa mwalimu, sijui mimi nifanye nini. Mtoto wangu nafanya kila liwezekanalo, lakini hanenepi. Bila kesho chakula cha shuleni, sasa anampa packed lunch, anamfungashia chakula liuji kwenye chupa, lakini mtoto anakunywa, anakula, lakini hanenepi. Juzi akaniambia sijui nifanyeje. Akaniambia nasubiri shule ifungwe kipindi cha likizo nimpeleke labda afanyie check up nzima. Kwa nini mwanangu hanenepi? Na Mungu pia ni hivyo hivyo, hatamani kuona uko vile vile umekondeana. Anatamani kuona unaongezeka. Anatamani kuona unaongezeka.
Amen.
Biblia inasema katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Mungu anatamani akuone unaongezeka. Mungu ndio mwongezeko.
Yes.
Mungu wetu ndio mwongezeko.
Yes.
Maana kuona unaongezeka.
Amen.
Biblia inasema katika kile kitabu cha Korintho wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 6, Biblia inasema ya kwamba Paulo alipanda, lakini Apolo akaja akanyeshea. Lakini yupo anayekuza, anayeleta maongezeko. Biblia inasema ni Mungu peke yake.
Yes.
Kwa Paulo alipanda, Apolo akaja katia maji, lakini yeye aliyekuza ni Mungu peke yake.
Yes. Yes.
Alileta maongezeko kwenye ndoa ni Mungu peke yake.
Yes.
Alileta maongezeko kwenye biashara yako ni Mungu peke yake.
Amen.
Atakaongeza kipato chako ni Yehova Shaire. Atakaongeza mshahara wako ni Mungu peke yake. Na kutangazia kama Bwana isivyo ndani ya ibada ya Jumapili, Mungu akaongeze katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Mungu akaongeze biashara yako katika jina la Yesu.
Amen.
Uzao wako ongezeke katika jina la Yesu.
Amen.
Kila leo kaelee in Jesus name.
Amen.
Sema natangaza maongezeko.
Yes.
Sema tena natangaza maongezeko.
Tangaza maongezeko.
Sema natangaza maongezeko.
Tangaza maongezeko.
Biblia inasema hivi ya kwamba Paulo alipanda, Apolo akatia maji. Umepanda biashara, ameifanya ikuwe ni Mungu peke yake. Anayeongeza ni Jehova peke yake.
Yes.
Unaweza kuwa na mifugo, una ng'ombe hapo, una mbuzi hapo, una kondoo, una kuku, anayezifanya ziongezeke ni Mungu peke yake. Haujawahi kuona kuku anazaa mapacha, lakini bado utaona kuku anazaa mapacha. Yaani yai moja inatoa vifaranga viwili. Mungu wetu anaongeza katika jina la Yesu. Mambo yataongezeka katika jina la Yesu. Wakati nikiwa ofisini naomba, nikasikia sauti ndani yangu inaniambia Mungu anakwenda kuwasilisha, Mungu anakwenda kuongeza, mtaongezea kila maeneo, upako ukawe juu yako. Biblia inasema ya kwamba hii ilikuwa juu ya Yakobo wakati anachunga mifugo ya mjomba wake. Wakati huo mjomba wake amtapeli kwa zaidi ya miaka 21, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Neema ya Bwana ilikuwa juu yake. Wakati Mungu alipoanza kufanya mambo, mifugo ilianza kuongezeka, mifugo ilianza kuongezeka, kila maeneo ikaongezeka. Biblia inasema ya kwamba Yakobo alitoka kwa Laban akiwa na mifugo ya kutosha, akiwa na ng'ombe ya kutosha, akiwa na kondoo ya kutosha, akiwa ni tajiri. Japokuwa alikuwa ametapeliwa, lakini alitoka tajiri. Ibrahim baba yako kiroho, ambaye ni baba yako imani, alitoka kwa baba yake akiwa maskini, hana lolote. Wakati Ibrahimu anarudi, Biblia inasema alikuwa ni bilionea. Maana Mungu alikwenda akamzidisha, aliongeza uzao wake. Alitoka akiwa tasa, lakini arudi akiwa na watoto. Aliondoka akiwa hana mifugo, lakini arudi akiwa na mifugo. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, uko mahali hapa kwa Mungu mwenye maongezeko. Mungu anaongeza watu wake. Mungu wangu atakuongeza. Mungu wangu atakuacha ulivyo. Naona kipato chako kinapanuka, maisha yako yanapanuka, huduma yako inapanuka. Pokea katika jina la Yesu. Pokea mafuta haya, pokea hii neema, pokea mafuta, pokea maongezeko. Kila leo ongezeke, uchumi wako ongezeke, uzao wako ongezeke. Bwana kila leo ongeza kazi yako, umepanda biashara, Mungu akaiongeze. Mpendwa, umeolewa, una ndoa yako, Mungu akupe watoto in Jesus name. Kwa Bwana utukufu, makofi. Shakatala brahande zibrahanda lekata. Mtumishi wa Mungu, endelea.
9.
Ndio.
Hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu Lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
Akamwambia Elisha, Yes. Ndio.
Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Ehe. Ndio.
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati.
Ehe. Ndio. Ndio. Yes.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, ikawatenga wale wawili.
Ehe. Gari la moto, farasi wa moto, likawatenga wawili.
Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, kwa upepo wa kisulisuli.
Akapanda mbinguni Eliya, upepo wa kisulisuli,
Naye Elisha akaona akalia,
akaona akalia Elisha, baba yangu, baba yangu,
baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake!
gari la Israeli na upande farasi wake.
Asimuone tena kabisa.
Kwa nini Elisha analia anasema baba yangu, baba yangu? Maana it is a connection, ni connection ya kiroho.
Yes. Yes.
Baba yangu, baba yangu. Mungu anakutuma katika address ya baba yako.
Yes.
Tunaelewa vizuri. Mungu anakutuma katika address ya baba yako, sio address yako wewe, address ya baba yako.
Yes. Mm. Yes.
Ndio maana Mungu anamtokea Isaka, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka.
Yes.
Kati anamtokea Yakobo, anatumia address ya baba yake.
Mm. Yes.
Kutokuwa ni ya connection ya Ibrahimu.
Mm.
Sababu hiyo tu tutakubariki na wewe pia.
Yes, yes, yes.
Tunaka sisi kwa imani ni uzao mteule wa Ibrahimu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kutokana na hiyo tu Mungu anaachilia baraka juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio mtumishi wa Bwana.
Asimuone tena kabisa.
Sione tena kabisa.
Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili.
Kashika mavazi yake mwenyewe, akaelewa vipande viwili,
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya
akaokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, vazi lililomwangukia.
lililomwangukia. Yes.
Kichwa cha somo letu, vazi lililomwangukia.
Mm. Yes.
Ukiangalia Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura 19 mstari wa 19. Biblia inasema kwamba Eliya anakutana na Elisha, lakini anakutana naye wakati yuko shambani analima. Alikuwa anapita akakutana naye. Alipokutana naye, Biblia inasema ya kwamba akachukua vazi lake kisha akamtupia. Akachukua vazi lake kisha akamtupia.
Mm.
Kwa nini alimtupia ile vazi? Haya ni mavazi mawili tofauti.
Mm.
Kila vazi lina kazi yake.
Yes.
Kila upako una kazi yake.
Yes.
Amen.
Mm.
Kila upako una kazi yake.
Mm.
Sio kwamba kama ulipokea upako mwaka juzi kwamba ni huo utatembea nao mpaka mbele ya safari. No. Every anointing na kazi yake. Anointing ya Wafalme wa Kwanza 19:19 ni anointing ya ufuasi, wa kumfuata, ya ufuasi.
Yes. Mm. Mm.
Ayayaya. Huu ni upako wa ufuasi wa kumfuata Eliya.
Yes. Yes.
Lakini anapokuja katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 anapokea vazi lingine la pili.
Mm.
Hii ni double portion. Huu ni upako wa kihuduma. Upako wa kwanza alipokea katika vazi alilopokea la kwanza ni vazi la ufuasi. Vazi la pili ni vazi la huduma.
Yes.
La kwa nini Eliya? Elisha anamwomba baba yake wa kiroho ampe sehemu maradufu ya roho yake. Hii inatokana na aina ya vita vilivyokuwepo mbele yake. Aliomba double anointing kwa sababu ya aina ya vita vilivyokuwepo mbele yake. Haleluya. Elisha akiwa mlimani anazungukwa na vikosi vya maadui, wanamzingira, wanamzunguka. Wanamzingira, wanamzunguka. Elisha anakutana na kiangazi katika nchi ya Samaria, kiangazi mpaka inafikia hatua watu wanaanza kulana wao kwa wao. Unachukua mtu huyu unamchinja, mnamla.
Nyingine. Tamake aliona kutokana na vita vilivyoko mbele yake anahitaji upako maradufu ili aweze kufanya vizuri kuliko baba yake roho. Biblia inasema kwamba Elisha akaomba double anointing kwa sababu ya kile kilichokuwa mbele yake. Wapendwa, nisikilize, unahitaji double anointing juu yako, unahitaji upako double double, unahitaji upako na baba juu yako. Hii ndiyo sababu pekee yake ya kwamba kile kilichomshinda baba yako wewe hakitakushinda. Baba yako alishinda na kansa kamua, wewe kansa haitakuua. Baba yako kifua kikuu hicho kilichomuua wewe hakitakuua. Baba yako na mama yako kilichoitwa ni kisukari, wewe sukari haitakuua. Baba yako na mama yako walishindwa kujenga, wakawa kiwanja kujenga, wewe na kujenga kama pangisha, wewe na kufanikiwa. Kama baba yako alishindwa kununua gari, wewe ukanunua magari zaidi ya matano. Pokea katika jina la Yesu. Hiyo mara sababu ya Elisha kuomba upako, maana alitaka kufanya vyema kuliko baba yako kiroho. Wapendwa, hili ni kusudi la Bwana na Mungu kuacha uwe hai, amekuacha kwa kusudi, amekuacha kwa mpango maalum. Anahitaji uende zaidi, mbali zaidi kuliko wale waliokutangulia. My father, my father, my father, unahitaji kufanya huduma zaidi ya baba yako kiroho. Unahitaji kufanya makubwa kuliko wale waliokutangulia. Nikutangaza kwa jina la Yesu, na kutabia katika jina la Yesu, na kuombea katika jina la Yesu. Wanadamu pamoja na roho ikupendelee katika jina la Yesu. Wanadamu akupendelee, Mungu akupendelee, Roho sikupendelee, nenda kafanikiwe, nenda ukastawi, nenda ukaongezeke, nenda ukaone Bwana. Natangaza Jumapili ijayo uta ushuhuda hapa. Jumapili ijayo uta ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Sema pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Shakata brother. City brandi. Leroslika. Upendo nisikilize. Dunia tunayoishi, dunia ambayo tunaishi, ni dunia ambayo imejaa vita, imejaa dhiki, imejaa milima, imejaa mabonde. Kuna mahali vita unakutana na milima. Saa mwingine unashangaa ni mrefu mpaka moyo wako ina vita baada ya vita. Huu ndio ulimwengu tunaoishi, huu ndio tunaoishi. Hakuna cha tambarare, hakuna cha tambarare. Kama labda mtumishi wako kudanganya ya kwamba ni tambarare tambarare, mwanangu ni vita. Hapa tuna vichapa, sio kuchapa tu, hapa tuna nyewe kweli kweli, maana tuko duniani, mahali hapa pana vita, mahali hapa pana vita, kila kuna vita. Shetani anajaribu kutafuta namna ya kuweza kushinda, anatamani kwa nini utaacha safari ya wokovu, urudi nyumbani kama watu wengine wasielekea kanisani. Hilo ndilo tamanio la shetani, ili kukatisha tamaa, uvunjike moyo, urudi nyuma kiroho. Lakini mimi pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, mimi pamoja na wanadamu tutamtumikia Bwana. Hakati mtu tamaa, harudi mtu nyuma, nimpeleke mbele, nimpeleke mbele. Kuna ishara vita, nimpeleke mbele. Sisi watawala, sisi ni watawala, iwe hali ya namna gani, sisi tunatawala katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, yeah.
Yes, yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana kwa sifa.
Amen.
Sikiliza wapendwa. Napenda simba. Simba ni mnyama mdogo, lakini napendwa. Napenda sana. Amen. Hata kama kuna kiangazi jangwani, hata kama kuna jangwa, jua limewaka, hamna mvua, hamna siku simba atakayelala njaa wala kala majani, msosi ni kama kawaida.
Yes.
Bwana kwa sifa. Hiyo ndio sio mlokole. Amen. Hiyo kiangazi mwanangu, kwa utakula tu, kwa utakula tu,
Amen. Yes.
unasikiliza kwa jirani, ila wewe utajua na zaidi kula.
Amen.
Taduna pamoja na Bwana Yesu, taduna pamoja na Bwana Yesu.
Amen.
Maji mmoja alikuwa anasema dunda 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 dunda, yaani unadunda na Yesu. Haleluya. Wewe ni simba, mtoto simba ni simba, mtoto tembo ni tembo. Kuna mahali popote tembo, mtoto wa tembo aliwahi kuandika barua ya application ya kwamba anataka kunenepa, automatically ananenepa.
Yes.
Haleluya. Automatically ananenepa.
Katika mbuga ya simba, jinsi wana tembo na mtoto wa tembo lazima atanenepa. Mtoto wa simba ni simba, mtoto wa tembo ni tembo, mtoto wa Yesu ni Yesu mwenyewe.
Yes.
Tafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Bwana usiogope. Bwana yuko pamoja nawe.
Amen.
Bwana yuko pamoja nawe.
Amen.
Bwana yuko pamoja nawe.
Amen.
Kutoka 23:22, Bwana anasema hivi, Mungu atakuwa adui wa adui yako, atakuwa mtesi wale wakutesao. Mwanzo sura ya 49 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, Yuda ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Biblia inasema hivi, Yuda ndugu zako watakusifu na mkono wako utakuwa kwenye shingo la wale wakutesao. Mika sura 7 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, usifurahi juu yangu wewe adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba Bwana atawafanya adui zako mkao juu yako kupigwa mbele ya macho yako, watakutokea kwa njia moja, lakini kwa njia saba watagawanyika mbele yako. Baba, kwako hii yeyote aliye kinyume na wewe, kikosi cha wanadamu, vikosi vya watu vitakimbia mbele yako kwa njia saba ya jina Yesu, watakimbia mbele yako. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Ninatangaza kila mwanadamu aliyeinuka kinyume na maisha yangu, kila mwanadamu aliyeinuka kinyume na maisha yangu, kunipiga vita, kunipiga vita, ninatangaza siku ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nachafua usemi wao, nachafua ndimi zao, washinde kuelewana, watawanya, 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 fire, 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 mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, fire, fire, fire.
Fire, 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 fire.
Panda krataya. Meto sale krataya. Haleluya. Nilishuhudia wakati tunapanda mlimani. My God. Nilishuhudia wakati tunapanda mlimani. Ilipanda ikiwa na vita vikali. Vita vikali. Tuliomba sana siku hiyo. Na mvua iliponyesha, tukaona ishara na kwa Bwana amekwisha kusikia. Ubarikiwe wewe panda mlimani. Barikiwe wewe panda mlimani. Haleluya. Kila kikosi kilichosimama kinyume na mimi, hakuna hata mmoja ambaye amesazwa hata mmoja bila kupitia kashikashi za Mungu hai. Kila mmoja anapigwa kwa staili yake. Kama shimo la mita 1 anadumbukia kwa mita 2. Ndivyo ndivyo mtabiria. Kama alishimba shimo la mita 2, mimi namzalisha kwa shimo la mita 4. Kama alichimba shimo la mita 10 lidumbukie, mimi naongeza mita 10 na kwa 20. Mimi natangaza juu yako. Biblia imesema ya kwamba Bwana atakuwa adui wa adui zako. Yeye atatesa wala kutesao. My God, Father, yeyote anayekutesa, anayekutoa, akone biashara, ako chini kwako, ama anatoka, subiri dakika 90 za Bwana. Hali yake mbaya, kila mmoja atapokutishwa, namna pombe atapokutishwa, milioni atapokutishwa, wanaondoka mbele yako. Umekuwa kwa njia moja, Kumbukumbu la Torati inasema mbele yako atakimbia kwa njia saba, wamekuja kwa njia moja, kima na hiyo kwa njia saba watakimbia. Natangaza ushindi juu yako, ushindi juu yako, ushindi juu ya kazi yako, ushindi kila maeneo, kila maeneo ukaone kushinda, kila maeneo ukastarehe, kila maeneo ukastarehe, kila maeneo ukastawi kwa damu ya Yesu Kristo. Sema mara mwisho kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu. Jumapili leo ninaanza kuomba, nitangaza kila roho inatumwa kinyume na mimi, kila falme zilizojipanga kinyume na maisha yangu, natangaza siku leo, hiyo roho fire, hiyo roho fire, hiyo pepo fire, hiyo jini fire, mchawi fire, huyo mganga fire, washa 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 washa.
Fire, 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 piga makofi, piga makofi, asante, asante, piga makofi, piga makofi, shakatakata, raketsekete, rasakata, rakatata, fire, washa, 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 shakata, arata, sheke, katosha, rakati, rekeshakata, kakokati, rakashekea, arasekete, fire, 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 piga pendua, piga pendua, piga pendua, piga, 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 piga. Kwa jina la Yesu. Jumapili leo, Jumapili leo, kila adui aliyeinuka kinyume na maisha yangu, kila adui aliyetokea kwa njia moja, kwa njia moja, ili nianguke, ili niharibike, ili nisifanikiwe, ili nishindwe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, natangaza Jumapili ya leo, ondoka, anguka, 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 anguka.
Kila adui aliyeinuka kinyume na maisha yangu, kila adui aliyetokea kwa njia moja, kwa njia moja, ili nianguke, ili niharibike, ili nisifanikiwe, ili nishindwe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, natangaza Jumapili ya leo, ondoka, anguka,
Uliyemshinda baba yangu kansa, uliyemshinda kisukari, kilichomshinda presha, uliyemshinda umaskini, uliyemshinda nakataa mimi haitanishinda hiyo roho, haitanishinda hiyo roho iliyofanya wazazi wangu waachane, mimi nakataa hiyo roho, hiyo roho ambayo ilifanya baba yangu, ilifanya wazazi wangu wasiolewe, wasizae, nakataa hiyo roho juu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafanya vita na hizo roho, nafanya vita na hizo roho, natangaza ondoka, anguka, ondoka, anguka, piga, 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 washa, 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 washa moto, washa moto, washa, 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 tembea, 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 piga makofi, omba, piga makofi, omba, tembea, zunguka, piga makofi, omba. Ile roho ambayo ilisababisha shangazi yako hakuweza kuzaa, wewe ukazaa. Ile roho ambayo ilifanya wazazi wako waachane, wewe utazaa. Ile roho ambayo ilifanya ile ndugu zako wakae pamoja, ile roho haitaingia ndani ya watoto wako. Natangaza kwa moto, tangaza moto, piga, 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 piga kila roho, piga sio moto, moto juu yao, moto juu ya kila roho, piga, piga, piga moto, piga, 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 piga kwa jina la Yesu, piga sio moto, piga lipua, piga lipua, fire, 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 fire. Rasheketetete.
Wewe unanifuatilia, naita moto, naita moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, fire, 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 washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, pokea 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 moto. Wewe unanifuatilia toka kwa wazazi wangu, hiyo ni kifungo. Fire, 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 chomeka, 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 kwa jina la Yesu, inawasha moto, inawasha moto juu ya ile tatizo sugu, inawasha moto juu ya kila vita, inawasha moto, toka, toka, chomeka, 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 ungua, toka, chomeka, ungua, kwa jina la Yesu, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, kila vita weko mbele yako, wetokana na wazazi, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, pokea moto kimaisha, hiyo roho, fire, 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 fire. Wazazi wako waliishia njiani, wewe utaishia njiani. Wazazi wako waliishia katikati, wewe utaishia katikati. Hiyo roho ni moto, hiyo roho ni moto, hiyo roho ni moto, hiyo roho ni moto. Fire, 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 Jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Roho ving'ang'anizi inayoning'ang'ania, kila roho inayoning'ang'ania, kila tabia inayoning'ang'ania, kila roho inayoning'ang'ania, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, imeandikwa, kila goti litapigwa, kila kinywa kitakiri.
Roho ving'ang'anizi inayoning'ang'ania, kila roho inayoning'ang'ania, kila tabia inayoning'ang'ania, kila roho inayoning'ang'ania, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, imeandikwa, kila goti litapigwa, kila kinywa kitakiri.
Natangaza roho ambazo hazitaki kusarenda zikaniachia.
Natangaza roho ambazo hazitaki kusarenda zikaniachia.
Natangaza Jumapili ya leo,
Natangaza Jumapili ya leo,
hiyo roho niachie, niachie, Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema pressure, achia, kansa, achia, kisukari, achia, umaskini, achia, kila roho, achia, sema achia.
hiyo roho niachie, niachie. Achia, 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 kansa, achia, kisukari, achia, umaskini, achia, kila roho, achia, achia.
Sema na mwenzako, sema na mwenzako, sema na mwenzako. Shikana mikono wawili wawili. Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Funga macho, funga macho, funga macho. Kumbuka, unanisaidia kumwombea, unanisaidia kumwombea, unanisaidia kumwombea. Sema katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jumapili ya leo nimetumwa na Bwana
Jumapili ya leo nimetumwa na Bwana
kusimama mbele yako, kukutangazia uhuru wako, uhuru wako.
kusimama mbele yako, kukutangazia uhuru wako, uhuru wako.
Naingia, nazama katika ulimwengu wako wa kiroho, Naenda, nasafiri hadi, funga macho, funga macho, nasafiri, naenda hadi kwenye chanzo cha tatizo lako, mahali lilipoanzia, nakwenda mpaka mahali ulipozaliwa, mahali toka, ewe pepo, toka, mwachie, toka, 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 sema toka, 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 fire, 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 fire.
Naingia, nazama katika ulimwengu wako wa roho. Naenda, nasafiri hadi, nasafiri, naenda hadi kwenye chanzo cha tatizo lako, mahali lilipoanzia, ninakwenda mpaka mahali ulipozaliwa, mahali
Ita moto, ita moto, tikisa mikono yake, omba, tikisa mikono, omba, tikisa, safiri, nenda mpaka alikozaliwa, nenda kwenye chanzo cha tatizo lake, nenda mpaka mahali kansa ilikotoka, uvimbe ulikotoka, nenda mpaka hiyo sehemu, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga, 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 piga ndani yake, piga hiyo roho, piga hilo jini hilo, piga hiyo roho ndani yake, piga, piga, lipua, piga, piga, shambulia yule watu wanaomba, piga hiyo roho, lipua. Toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka. Shatatata, ratatata, tetetetete, ratatata, ratatata. Piga, piga. Yesu, ninakimbia. Wanamwachia, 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 wanamwachia. Anafungulia huyo, huyo anafungulia huyo, huyo anafunguliwa, anafunguliwa. Yes, chochea, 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 chochea moto. Ona anafunguliwa, ona anafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa, kuna roho zinakimbia. Yesu, ona mbele yangu, kuna roho zinakimbia, kuna pepo zinakimbia. Piga, piga, piga washa, piga, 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 piga. Katosa, takatata, ragatetea, katosa, ragatea, resakatea, ratalafaya, pass, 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 Alikozaliwa, nenda alikozaliwa, nenda nyumbani kwao, nenda alikozaliwa. Waliweka kitabu chake wapi? Wapi walipoweka vitabu vyao? Wapi walipoweka? Wapi walipopeleka nguo zao? Umepoteza nguo zako, nguo zako za ndani, umepoteza vitu vyako, unatapeleka picha zao, wasifuatilia mpaka mahali zilipo. Piga kila mganga, kila mshawi. Kila hali lazima isalimu amri, lazima ikuachie leo. Hiyo hali lazima ikuachie leo. Lazima usalimu amri, lazima usalimu amri, lazima usalimu amri. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Naweka mkono wangu juu ya maisha yako, naweka mkono wangu juu ya maisha yako, la paralyze kila roho, la paralyze kila roho inaishiwa nguvu, hiyo roho inaishiwa nguvu, hiyo roho inaishiwa nguvu, hiyo hali inaishiwa nguvu, inaiamuru toka, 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 pokea moto, toka, pokea moto, toka, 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 ulia tena, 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 toka, toka, achia, achia, achia. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu, omba. Shaka ba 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 ba. Moto, yes. Moto. Moto. Toka. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka, chia. Hiyo hali unasikia. Sikuachia. Chaos. Chaos. I paralyze every spirit. Napokea upako maradufu. Sema tena Jumapili ya leo, napokea upako maradufu. Natangaza mafuta haya yafanyike alama juu ya maisha yangu, ya kwamba kilichowashinda wazazi wangu, kilichowashinda babu zangu, mimi hakitanishinda, hakitanishinda, hakitaniua, hakitaniua, hakitanimaliza. Sema Goliati aliyemshinda Sauli na kitu chochote hafananishi na kitu chochote. Inua tu mkono kwenye mafuta. Shabarabayados. Funga tu macho yako. Funga macho yako. Funga macho yako. Utakuja chini mbele za Bwana. Sema Nataka kuja chini mbele za Bwana. Mafuta atakapoanza kuja juu yako, nguvu za Mungu zitakuja juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, haya ni mafuta, huna upako. Uliposhuka juu ya Elisha, amesema Elisha alitenda miujiza.
Nami ninatangaza jinsi ambavyo ilivyoandikwa ya kwamba nitakwenda mbele yako katika roho ya Eliya na katika nguvu za Eliya. Natangaza katika jina la Yesu, haya mafuta yanapokuja juu yao, yaje na upako, yaje na uponyaji, yakaje na miujiza, yaje na maongezeko, yaje na kibali kwa damu ya Yesu Kristo. Lachila mafuta juu yako, lachila upako juu yako, lachila kibali juu yako, lachila neema juu yako. Kila lili ivunjike, kila uchawi uharibike, chochote kilichofanyika juu yako latangaza kiharibike. Kila mkono mwovu shetani latangaza ukatike, latangaza kila baya lilofanyika juu yako latangaza liharibike. Mafuta na kila juu yako yaje kama moto, mafuta yaje kama moto, yaje kama moto kwenye viungo vyako, yaje kama moto, moto kwenye huduma yako, yaje kama moto, moto kwenye ndoa, yaje kama moto, moto kwenye biashara, yaje kama moto, moto kila eneo. In Jesus name. Shika mkono wako uweke kichwani. Paraseketetea rasakatata. Nena kwa lugha, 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 nena kwa lugha. Speak in tongue, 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 speak in tongue. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Shakatatata rakaseketete. La kupeleka viwango vingine, inakupandisha kwa jina la Yesu, inakuinua kwa damu ya Yesu. Umekaa sehemu moja kwa muda mrefu, la tangazo na paa, la tangazo na paa kwa hayo mafuta, la tangaza maongezeko, ongezeke kihuduma, ongezeke kiuchumi. Lachila mafuta yako, lachila upako, pokea mafuta, pokea neema, pokea kibali. Ninamimina mafuta juu yako. Haya mafuta yalete maongezeko, haya mafuta yalete mazidisho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu na moto wa Mwana-Kondoo. In Jesus name. Shabababababa. Rabababababa. Sheketete. Rabababababa. Shakabababa. Repepepepepepe. Shakatatata. Ulivyoweka mkono kichwani, uliweka mkono kwa kichwani, takutulie, takutulie, takutulie. Umekaa eneo moja kwa muda mrefu, umekaa eneo moja kwa muda mrefu, umekaa katika hali hiyo katika muda mrefu. Yamkini ni ugonjwa na kusumbua, aidha ni uvimbe unao, kuna hali na kutesa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kuinuliwa, pokea. Unatoka kwenye hali, unatoka, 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 unasonga mbele, unaenda hatua nyingine, unatoka eneo hilo, unapanda juu. In Jesus name. Pokea baraka, pokea mafanikio, pokea kuinuliwa katika jina la Yesu. Amen. Piga Bwana Yesu makofi. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Hebu shika sadaka yako ikubariki. Ina sadaka yako juu. Ina sadaka yako. Ina sadaka. Ina sadaka. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu,
Jumapili ya leo
Jumapili ya leo
Ninapokutolea sadaka hii, wewe ni Mungu unamtoa mnyonge kutoka mavumbini, kumwinua hata kumketisha pamoja na wakuu.
Ninapokutolea sadaka hii, wewe ni Mungu unayemtoa mnyonge kutoka mavumbini, kumwinua hata kumketisha pamoja na wakuu.
Ninapotoa sadaka hii, latoka, linatoka, linatoka kwenye hali duni ya kimaisha, hali duni ya kiuchumi, linatoka, linatoka, linatoka.
Ninapotoa sadaka hii, ninatoka, ninatoka, ninatoka kwenye hali duni ya kimaisha, hali duni ya kiuchumi, ninatoka, ninatoka, ninatoka.
Napanda viwango, napanda viwango, napanda viwango, viwango vipya vya kiuchumi, viwango vipya vya kihuduma, viwango vipya vya mafanikio katika jina la Yesu.
Napanda viwango, ninapanda viwango, napanda viwango, viwango vipya vya kiuchumi, viwango vipya vya kihuduma, viwango vipya vya mafanikio katika jina la Yesu.
Napanda ngazi, napanda ngazi.
Napanda ngazi, napanda ngazi,
Nitabirie, nitabirie Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, kwa damu ya moto mwana kondoo, ninatangaza katika jina la Yesu kwa kila mmoja alifika hemani mwako, natangaza kuanzia leo, nampandisha viwango vingine vipya katika jina la Yesu Kristo, hata kaena hilo tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
ninapanda ngazi, ninapanda ngazi, ninapanda ngazi, napanda ngazi, ninaenda
Nahesabu siku 7 za mabadiliko makubwa juu yake katika jina la Yesu. Natangaza kibali juu yake, watu wakampendelee, watu wakampendelee, Roho kampendelee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. In Jesus name. Thank you Jesus. Tole Bwana sadaka, tupendeze. Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, pendo apenda watu. Naomba kila mmoja aimbe, apenda watu. Mungu ni pendo, ni pendo. Katika dhambi tu shetani, sikilizeni furaha ya Mungu ni pendo, apenda watu. Pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, ni pendo. Yesu yuko kanipa furaha. Sikilizeni furaha ya Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, ni pendo. Sikilizeni furaha ya Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, ni pendo. Bali pote pale ulipo, naomba ushike vitu vyako nipate kuvibariki. Chochote kile ambacho uko nacho ushike mkononi, nami nipate kukibariki. Inua vitu vyako, kama una picha, inua picha. Chochote kile ambacho umekuja nacho kiinue, viweke juu. Tuombe wakati tunaahirisha ibada. Fungua nawe pia kinywa kuombea wale unayewapenda. Ombea yule unayempenda, ombea mtu unayempenda.
Amekwambia umwombee. Unapokwenda kanisani ujikumbuke kwenye maombi. Saa ya kumkumbuka, saa ya kumkumbuka. Umekuombea kwa muda mrefu, sasa ni saa zao. Aidha mamako mzazi, babako mzazi, mahali popote pale alipo, fungua kinywa, anza kuomba. Baba, tunakuamini wewe, tunaliamini jina lako. Wewe hauna umbali wala hauna ukaribu, mkono wako unafika kila maeneo. Leo ninaungana na imani ya watoto wako, naungana na imani ya huyu mama, naungana na imani ya huyu baba, naungana na imani ya huyu kijana. Nasimama pamoja naye kwa ajili ya ndugu aliyebeba picha yake, linasimama pamoja naye, linaomba kwa ajili ya huyu mpendwa ambaye picha yake imeinuliwa, linaomba kwa ajili ya huyu baba ambaye picha yake imeinuliwa, mahali popote pale alipo, akiwa naomba, akiwa amelazwa, akiwa amefungwa na vifungo vya mbalimbali, akiwa amefungwa na ukingo ulimwengu huu, linatangaza katika jina la Yesu. Baba, umesema kwamba ombeni bila kukoma. Nami ninaomba tena kwa ajili yao, ninaomba tena kwa ajili yao. Niliomba juu yao Jumapili iliyopita, na hata tena naomba juu yao tena Jumapili hii, likiungana pamoja na mwanao, lapandika mkono kwenye hizi picha, lapandika mkono kwenye simu hii, lapandika mkono kwenye haya majina, linatangaza kwa jina la Yesu, hiyo hali mbaya ikamwachie, hiyo vifungo vikamwachie. Weka mikono juu ya picha, amuru kila roho toka, kila pepo toka, mwachie katika jina la Yesu. Hiyo ugonjwa kamwachie, hiyo teso limwachie, linamchomoa toka ndani ya gereza, linamchomoa toka ndani ya vifungo. Lamuru funguka mwanamume, mahali ulipo mikoani, funguka kwa damu ya Yesu. Mahali ulipofungwa ukiwa mikoani na wilayani, funguka kwa damu ya Yesu. Latuma jeshi la malaika linalohudumu ndani ya kanisa, liende mahali mlipo, liende mahali mlipo. Latangaza funguka, latangaza funguka, latangaza funguka. Malaika safiri, nenda, nenda mahali walipo, nenda kawachomoe, nenda kawachomoe, nenda kawachomoe, nenda kawachomoe. Piga kila roho iliyofunga maisha yao, piga vifungo vianguke, piga nira shashi, piga uchawi juu yao, piga vifungo, piga nira, kila kahaba alishikilia mume wako, piga shia hiyo roho imekamata nafsi yake, piga shia hiyo kamba ya mauti, piga toka ugonjwa unamng'ang'ania, piga toka hiyo roho ya ulevi hiyo, piga toka hiyo roho ya hasira, hiyo roho ya uchungu hiyo, piga toka hiyo roho ichomoke, hiyo roho ikamwachie, hiyo pepo imwachie, piga toka, piga toka, piga toka, piga shia, piga shia, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka mwanamume, funguka mwanamke, funguka kijana, funguka mtoto, free Jesus name. Baba, imeandikwa hata nguo na leso zilitoka katika mwili wa Mtume Paulo zikatenda miujiza. Vitu ambavyo watoto wako walivyo navyo, na vipaka mafuta, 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 vikatende miujiza katika jina la Yesu. Amen. Baba yetu uliye juu mbinguni, utupe leo riziki yetu kama nasi tunavyosukuma, usitie majaribuni, kwa ufalme ni wako na utukufu. Amen. Neema, upendo wa Mungu Baba ukae nasi sote. Amen. Shalom. Amen. Pata mahali ukae kidogo.
Shangilie Yesu kwa ibada hii nzuri ya baraka. Basi moja.